Ba mingi huku mbele. Mnakuta ba sita ama banane wote wako huku mbele, kuna wakia wawili tu huku. Unaona? Sasa mko nafaa kuebalwe naenda na ndo kwa wote mnaenda. Unaona? Tucheze kama japo kwa tuyavichezaga, lakini tucheze tuoneshe na sie tuishacheza hata kidogo. Unaona?
Hiyo mambo vipi bwana? Tuko katika uwanja wa zone ya 10 ambako watu wamesana mechi hapa ambao ni wamama ambao wamezaa tayari, lakini pia wamecheza na mabinti. Sasa tupo na goalkeeper wa upande wa wamama. Habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Kwa poa.
Mchezo vipi, umeonaje?
Kawaida tu.
Naona tu matokeo ulikuwa goalkeeper.
Matokeo watu wanatupika 5-2.
Wamepiga 5.
Kwa 2.
Sasa uzembe wa kwako au mabeki ambao ulikuwa nao?
Uzembe wa mabeki wenyewe nilikuwa na. Yeah.
Vipi neno kwa wachezaji wako, maana muda mwingine labda walikusema sana.
Hamna, ni kawaida. Yeah.
Safi sana, hongera sana bwana.
Asante.
Unaenda kwenye jina la nani sasa kwenye mpira?
Bado jina bado.
Jina bado.
Yeah.
Wajitafuta bado.
Yeah.
Safi sana, hongera sana bwana. Sasa tunakwenda kwa wachezaji wengine hapa ambao wamepiga mpira bwana. Leo ilikuwa ni shamra shamra katika uwanja huu hapa wa zone ya 10 ambako bwana sasa tumekutana na namba 10 wa upande wa mabinti. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mchezo umeendaje leo?
Umeenda vizuri tu.
Wewe kama mshindi kabisa wa timu hii hapa ya mabinti, hii mmecheza na akina nani ni?
Tumecheza na wakina mama pamoja na mabinti.
Hao ni wale ambao wanaitwa mishangazi. Unajisikiaje kufunga mishangazi sasa?
Nimejisikia tu vizuri kwa sababu ni kitu ambacho tumepanga.
Mmewashinda kwa kupitia kwamba mnafanya mazoezi sana au vipi?
Kuna watu wamoja walikuwa wafanya zoezi sana na wengine ambao hawakuwa wanafanya zoezi.
Kwenye jina wewe unataka kutembelea na jina la nani sasa kwenye jina la mpira?
Mimi nahitaji tu jina langu tu. Sihitaji jina la mwingine mtu.
Tuambie basi hilo jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Zei.
Zedi. Okay, shukrani sana. Neno moja sasa kwa mashabiki lakini pia kwa wachezaji ambao mmecheza nao ninyi.
Sisi
Bwana, tumekutana sasa na aliyekuwa amevalia namba 10 mgongoni wa Shangazi. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mchezo umeonaje?
Kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Sema goli matano mengi sana.
Ni manne tu.
4.
Yeah.
Ametoa moja. Unahisi changamoto ilikuwa wapi hasa?
Yeah, yani changamoto ilikuwa haswa kwa namba 9 wetu, yani ndo niliona changamoto zaidi.
Kwa goalkeeper napo pia.
Golikipa sio kosa yake kwa sababu yeye hana zoezi. Ya, kwa hiyo kosa sio yake.
Na vipi kuhusiana na ile hapa, mtapanga siku mlipize haya magoli au vipi?
Yani Jumapili ni lazima tena tucheze.
Okay.
Ya, yani ni lazima turudilie.
Okay, safi sana. Lakini pia vipi mkipanga mechi tena na watu wengine tofauti na hapa kwenu, mtakwenda kucheza?
Tutacheza.
Mtaandaeni mechi sasa mwende mcheze na sehemu zingine huko.
Yes, yani sisi tupo tu.
Udhaifu wenu hasa unahisi ni nini? Zoezi au tayari mmezaa nguvu zimeisha?
Yani si ni zoezi, akini, yani akini kusema nguvu sisi tunazo, zoezi ndo hatuna zaidi.
Okay.
Yeah.
Neno moja basi kwa wachezaji wako kwa kuwapongeza, lakini pia na mashabiki ambao walikuwa upande wenu.
Yani mimi tunasema tu asante kwanza tu kwa kutufuatilia na kutupongeza. Mimi nasema tu asante tu kwa mashabiki, yani tunawazidi kutupongeza.
Safi, shukrani sana. Lakini kuna wale wakina mama wakubwa ambao walikuja uwanjani, ilikuwa ni kuwapongeza au ni vile tu wamepokea vizuri mechi yenu?
Yani tuni kuwapongeza. Yani tumewapongeza sana.
Okay, shukrani sana bwana. Anasema bwana atalipiza Jumapili ijayo wanalipiza mechi, hawezi akakubali. Shukrani sana bwana. Na pole kwa magoli 5-1.
Ni kawaida kwa mchezaji.
Okay.
Ya, ni kawaida.
Safi sana. Shukrani sana.